Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. Wachokonozi, Wachokonozi.
Yeah.
Ni wasaha mzuri kabisa. Tumerejea tena.
Tukiripoti kutoka nyumbani.
Naam, naam. Tulisema tunagusia.
Tuanze na Tulia.
Tulia kama ulivyo.
Tulia Ackson. Tulia Ackson, Ackson.
Wachokonozi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni mwenyekiti au mkuu wa mabunge duniani, si kifupi chake wanahitaji bwana. Vyombo vya ndani vimeripoti kwamba Tulia Ackson aliwajibu baadhi ya viongozi ambao wa nchi tofauti waliokuwa wanamsakama kuhusu kwenda Urusi kwa ajili ya tour yake kwa baadhi ya nchi ambazo zimekumbwa au nchi ambazo zina vita of course.
Yeah.
Yeah. Baadhi ya viongozi wa mabunge tofauti walimwandama kwamba kwa nini hakwenda Ukraine, akachagua kwenda Urusi. Na Urusi tunavyojua kuna
Mzozo ule.
mzozo na unajua nchi nyingi wako against na Urusi kwa sababu ya vita ile kwamba wanawatem kama Urusi ni wachokozi wa hiyo issue.
Yeah.
Lakini Dr. Tulia Ackson alijieleza na vyombo vya ndani vikaripoti kwamba Tulia Ackson katukana wazungu. Dr. Tulia Ackson leo kafokea wazungu na nini.
Yeah.
Vichwa vya habari vilikuwa vinatembea. Hiki kitu unakisemea vipi? Karibu sana.
Kwanza kuna anyway, kwa upeo wangu kuna namna nyingi ya kukisemea.
Naam.
Sio kitu cha ajabu ambacho amefanya, maana hata watu wengine pia wamewahi kufanya. Lakini kimetrend kwenye media kwa sababu watu wetu wanaangalia stories, hawaangalii ability, wanaangalia story ambayo inauza.
Okay.
That's why ndio maana mara nyingi nakwambia sisi hatuna media. Maana media zetu nyingi wameenda kusoma watu waliofeli shule. Kwa hiyo wengi wanaangalia story, sana sana wamebase hapo kwenye story. Lakini hawajaenda deep zaidi kumtumia huyo Tulia kama pengine somo au wherever. Hawajaenda deep zaidi ya hapo.
Unadhani waandishi wa habari wangetoa kitu gani zaidi ya kuripoti?
Mimi nafikiri walitakiwa kwenda deep zaidi ya hapo kwamba ametukana wazungu and so forth. Umeona? Nadhani wange muexpress Dr. Tulia kupitia hiyo situation, kumtumia Dr. Tulia kama somo kwa wanawake wa Kiafrika na wanawake wa Kitanzania, na waitumie kama somo kwa viongozi wa Afrika.
Okay.
Sijui kama umeona kuna media imechukua kitu hicho kama somo. Lakini mimi kwa upeo wangu hizo clip ambavyo nimeziona, nadhani walitakiwa waandishi wa habari waende beyond Tulia tukana wazungu na nini. Nadhani itakiwa wamtumie kama somo kwa viongozi wa Afrika, maana viongozi wa Afrika mara nyingi wamekuwa wanaendeshwa, akili zao zinakuwa driven na mataifa ya magharibi.
Naam, naam. Kwa mtu mmoja mmoja, baadhi ya watu celebrities nimeona wana comment kuhusiana na issue iliyotokea. Wale tunasema wanaharakati au wale watu ambao wanaupenda Uafrika.
Yeah.
Mtu mmoja akakomenti akasema kitu alichokifanya Tulia Ackson kwa mara ya mwisho alikiona kwa mujibu wa historia ya Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Inaonekana Mwalimu Nyerere alikuwa na misimamo yake juu ya hao wazungu. Akikitaka kitu fulani hatetemeki kwa sababu ni mzungu, ila ana misimamo yake. Kwa hiyo mtu mmoja akasema hicho kitu ameki-experience kwa mara nyingine kwa Mwafrika Tulia Ackson kuwa against na baadhi ya kuwa na msimamo wake juu ya wazungu.
Yeah. Yeah.
Naam.
Unajua kwa asili wa Afrika lazima wapende kitu kama hicho, kwa sababu sisi kwa asili ni watu provocative. Sisi wanaitwa wa Afrika ni watu jeuri, tunaweza tukasema ni watu ambao tunaishi kwa hapa na hapa, hatumalizani baadaye. Sisi tunamalizana hapa na hapa, imeisha.
Okay.
Sasa wazungu wamekuja wakatengeneza watu wetu kwamba wanatu intimidate alafu tunakuja kulilia chumbani.
Mm.
Wakati sisi kwa asili wa Afrika sio watu wa kulilia chumbani.
Mm.
Ni watu tunamalizana hapa kwa hapa.
Okay.
Ndio maana si wa Afrika tunasutana.
Mm.
Ila wazungu huwezi kukuta wanasutana. Umeona eh?
Mm.
So sisi ndio tulivyo. Kwa hiyo watu wamefurahi kwa sababu ni hapa kwa hapa. Na Nyerere alikuwa anaishi hiyo falsafa kwamba sisi ni watu wa hapa kwa hapa. Mugabe alikuwa anaishi hapa kwa hapa.
Ndio.
Tunamalizana hapa.
Ndio maana Mugabe aliposikia tuhuma za mapenzi ya jinsia moja kwa hii sera yao wa Marekani, alimwambia rais wa Marekani, nadhani kipindi kile alikuwa ni Obama, alimwambia amuoe kwanza yeye, ndio hiyo sera ilete kwenye nchi yake.
Yes. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Kwa hiyo sisi ndo tulivyo.
Mm.
Kwa hiyo Tulia alichokifanya cha kwanza, mimi kwa upeo wangu, ameexpress kaliba yetu ya asili.
Mm.
Mimi nampongeza kwamba sisi ni watu wa hapa kwa hapa, tunamalizana on the stage, hatuendi kulilia nyumbani.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini kingine ambacho Tulia amefundisha wanasiasa wetu ni kutokuwa wanyonge wanapokuwa kwenye majukwaa ya watu, maana wale nao wako pale kuonesha ability zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi waende kuonesha ability zetu.
Okay. Mm.
Si sawa na wale maprofesa walienda kule Uingereza kuzungumza habari za madini alafu wanajiumauma, hawana content ya kuzungumza.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Tulia ameonyesha kwamba kweli ni mwanamama wa Kiafrika aliyeshiba.
Mm.
Alafu kumbuke Dr. Tulia ni mrefu. Nadhani tulikuwa tunazungumza behind na yes.
Mhm. Kwa hapo unataka tuende kwenye psychological point of view.
Yes, mimi naenda psychological point of view. Unajua watu warefu wana confidence.
Mhm. Okay.
Umeona?
Ndio.
Na akina mama warefu wana confidence kwa sababu urefu unawapa confidence. Sio, umenipata?
Mm.
Anaona mimi sina cha kupoteza.
Mm. Mm.
Alafu kingine, mkoa anaotoka anatoka Mbeya.
Mm.
Mbeya wale ni kama Wazulu, yani ni Watata.
Au kanda ya ziwa wanafanana.
Yani kama kanda ya ziwa huko wanafanana. Kwa hiyo hapa kwa hapa, nipe nikupe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ameexpress vitu vyote hivyo. Alafu kingine,
Mm. Unamaanisha wanawake wafupi hawana confidence?
yes, of course, wanawake wafupi hawana confidence, that why wana wivu sana. Na ndio maana ni ngumu kuachana na mwanamke mfupi kuliko mwanamke mrefu.
Mm. Kwa nini?
Hiyo ni ya siku nyingine.
Labda hao warefu wana kiburi.
Sasa ndio hiyo confidence wako overconfident kwamba bwana, mimi hata ukiniacha bado naonekana.
Okay. Oh, niko hapo hewani.
Sasa huyu mwingine anaona, ah, mimi ukiniacha sionekani, acha nishikilie bomba.
Yaani mimi sikuachi. Kwa hiyo wanawake wafupi mzee, ukiwa naye kwenye mahusiano hakuachi.
Yes. Hiyo inaitwa permanent.
Yaani piga makofi mfanyeje yuko na wewe.
Hiyo inaitwa kitovu, haing'oki. Ukitoa pumzi, unaona eh?
I see.
Sio wanawake tu, hata wanaume wafupi, that's all they are.
Vile vile kwanza wajiamini.
Yeah. Hawajiamini. Kwa hiyo lazima ashikilie bomba.
Mm.
Lakini watu ambao kidogo wana hate, they don't care, none of my business.
Okay. Eh, okay.
You like it or not.
Mm.
Umeona?
Kwa hiyo Tulia Ackson maamuzi aliyofanya vile mojawapo ni morphological.
Hapo morphological tunaangalia sio tu kwamba ni kwa sababu ni rais wa mabunge, yani yeye mwenyewe morphologically, psychologically ana confidence.
Ni, ye mwenyewe anajiamini yani.
Sema ndio hivyo, akiwa huku kwetu hatumiki kwa kadri ya uwezo wake.
Mm.
Kama mfumo wetu wa kisiasa ungekuwa unaruhusu watu kutumia ability zao zote, tungeenda mbali sana, kwa sababu mimi psychologically nikimwangalia structure zake ni mtu, ni mwanamke ambaye yani kwa Tanzania tunao wachache.
Mm. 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 Mm.
Tulia Ackson ameweka kwenye group la kina Mama Tibaijuka,
Mm. Mm. Mm.
mama nani yule wa Ukerewe, nani namsahau jina kidogo, hata niwia radhi. Kwa hiyo namweka kwenye hilo grupu.
Mm.
Mama Mongela namweka kwenye hilo grupu Tulia Ackson.
Mongera ni Ukerewe.
Au wanawake sisi hapa Tanzania tunao wachache, hawafiki sita, hawafiki.
Mm.
Yeah, sita hawafiki.
Mm.
Kwa nani zake structure alizonazo yuko kwenye hiyo group ya kina Mama Tibaijuka, they don't care.
Mm. Mm. Mm.
Wewe utasema nini, utajisikiaje, is none of my business.
Okay.
Sasa shida ni kwamba mfumo wetu wa kisiasa hapa hauruhusu watu kutumia ability zao zote. Kwa hiyo lazima sometime mtu awe kama awe matchmaker, yani aishi unavyotaka.
Lakini huyu ni kiongozi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Tukilinganisha uongozi wake mle bungeni, huoni kuwa kwani hana mamlaka akiwa ndani pale?
Ana mamlaka lakini nahisi ability yake haitumiki kwa kadri ya uwezo wake. Ningekuwa mimi na propose, nadhani Mama Samia siku akiondoka Tulia apewe nchi.
Ha?
Yeah. Kwa sababu kama wanaangalia agenda, sioni mwanamke mwingine mwenye ability ya Tulia Ackson.
Eh, ndio.
Ukitoa Anna Tibaijuka, mimi simuoni.
Mm. Mm.
Yaani psychologically simuoni. Yupi? Mimi simuoni.
Mm. Mm.
Sioni mtu mwenye ability hiyo. Simuoni mwanamke yeyote pale kwenye mfumo wetu wa kisiasa Iwe upinzani au chama tawala, anayeweza kustand out kwenye bunge kama lile la kimataifa akazungumza alivyozungumza, tena kwa kujiamini.
Kwa kujiamini. Ese?
Na nimeona clip jamaa alivyomaliza kuzungumza, jamaa akampa maji akamrudishia yale maji. Nadhani pale psychological pale pale alikuwa ameshaanza kuwa emotional, maana na psychologically anajua lazima alikuwa ameshatetemeka, yani ameshapandisha mori ule wa kimama. Hiyo watoto nitawaamri. So umeshalipata. Kwa hiyo kama wanataka
Hatuwezi kusahau natural walivyo wanawake.
Yes.
Of course ni viumbe wa hisia.
Pale alikuwa emotional, ndio maana psychological ukisoma body language jamaa alivyompa maji yule jamaa wa kushoto kwake akayarudisha yale maji. Yaani pale amesha mind. Umeona? Yaani tayari ile emotion ya kike tayari imeshakuwa naye. Umeona bwana?
Na hiyo emotion haikwepeki.
Yes, hata kama ni kiongozi haikwepeki, na haikwepeki kwa sababu pia alikuwa anaongea kwa sauti.
Haikwepeki.
Unajua ukiwa unaongea sana kwa sauti kubwa kwenye audience, kuna wakati unapungukiwa confidence.
Yani kwa kushout.
Umeona? Yaani unakuwa empty maana unatoa all your power. Kwa maana alivyopewa maji ni kama amestaki, unanipa maji ya nini mshenzi wewe, rudisha maji yako huko. Umeona eh?
Wachokonozi.